Msanii Martha Mwaipaja ni msanii wa gospel ambaye ni mkongwe na nyimbo zake zimekuwa zinawabariki wengi, lakini pia amekuwa ni msanii ambaye pia ana trendi kupitia vyombo vya habari mbalimbali. Kwa mwaka jana tuliona kuwa sakata lake lile la kifamilia ni sakata ambalo lilitrendi Afrika Mashariki kwa ujumla. Lakini pia mwezi uliopita Martha Mwaipaja kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kuposti ujumbe ambao ulikuwa unaonyesha kuwa yeye hahitaji tuzo, na wale watu wote ambao wamemweka katika kategori za tuzo au wangependa kumweka, aliwaomba wasimweke kwa sababu alisema yeye wito wake au anachokifanya anaona akihitaji tuzo, anafanya kazi ya Mungu na isingempendeza aje mbele za watu au wanaomba wampigie kura. Ni kitu ambacho aliwaomba wamtoe wala wasimweke katika kategori zao za tuzo. Lakini pia kwa siku ya leo kupitia ukurasa wake pamoja na mitandao yake mingine, Martha Mwaipaja aliposti ujumbe ambao ulikuwa unasema kuwa mwanamke mwenye upendo hata ukimkosea anachagua kuwa kimya, lakini ukimya wake haimaanishi kwamba haoni makosa yako. Huu ni ujumbe wake ambao ameuposti masaa 10 yaliyopita kupitia peji zake mbalimbali. Watu wengi wameweza kumsapoti, wengine wakikomenti majina ya nyimbo zake ambazo zimekuwa zinawabariki kweli kweli, mfano wimbo wa Nifundishe Kunyamaza, lakini pia wengine wamekubaliana naye na wengine wakisapoti kile alichokiongelea. Hii ni moja kati ya stori ambayo imekuwa kubwa siku ya leo kwenye upande wa stori zile za wasanii wa Injili. Jina langu mimi naitwa Deco B na hii ni Kiswahili TV. Kwa habari zingine mbalimbali za kijamii, michezo pamoja na burudani, hakikisha pia una subscribe, una like na kushare video zetu.